Baada ya kufika pale, wale waliokuwa zamu, wale manesi na madaktari waliokuwa zamu wakawaambia, nisikilizeni vizuri, wakawaambia hii mili kutoka hapa ni mpaka kila mwili utolewe 1,500,000. Tunanifahamu, 1,500,000. Wale watu wakawaambia hiyo mili haikuja hapo, kifo ni kifo, lakini haikuja hapo kwa bahati mbaya. Hiyo mili imekuja hapo kutokana na tukio la juzi lililotokea. Mnawezaje kutuambia? Yaani nyinyi manake mnaisemea serikali. Mnawezaje kutuambia tutoe 1,500,000 kuchukua mili yetu hiyo, na maiti ziko ndani huko, na watu waliokuwa hapa nje wanataka kutambua mili yao waichukue wenda kwa hifadhi. Nasikia yule mfawidhi akawajibu, alikuwa ni mwanamke, akawaambia nimeshasema nimemaliza. Bila 1,500,000 kila mwili hapa hautoki. Kwa hiyo wale watu wakasema basi hakuna tatizo, na ndani kulikuwa kuna maiti nyingi, na almost kama 70 zilikuwa ziko ndani, zimehifadhiwa pale mochwari. Maana ilikuwa ni mochwari pale. Wao walipotoka wakaambia basi hakuna shida, sisi tuliokuwa hapa nje ngoja tukajikusanye tutafute hiyo nguvu, leo leo tutarudi. Maana hivi jioni wakaambia tutarudi kuja kuleta hizo fedha ili tuchukue mili yetu tukaipumzisha. Kwa hiyo mabwana alivyokwenda kule, walivyorudi sasa, aliyekuwa na silaha, mwenye shoka, mwenye panga, si mwenye kitu gani, unaambiwa it's almost nusu saa ilikuwa nyingi. Ile mochwari ile imeteketezwa. Naona hii habari haijatoka bado. Imeteketezwa ile mochwari na watu wamechukua miili yao wameondoka. Kwa hiyo wale waliokuwa na rekodi, askari hawakutokea. Hapo askari hawakutokea. Kwa hiyo yule mfawidhi akakimbilia hospitali kutoka pale mochwari kwenda kutoa taarifa, aidha apigiwe simu wa OCD wa maeneo ya pale au apigiwe simu RPC wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo wakawa wamechelewa. Kwa hiyo watu wakaondoka na mili yao, lakini wao kuna mama mmoja akawaeleza, akawaambia tunaondoka na hizi maiti kwa sababu alikuja na usafiri. Wakamba tunaondoka na hizi maiti kwenda kuzipumzisha. Msione tuko kimya, tunasubiri haya mambo ya kuzika, tufanye mambo yetu ya misiba yakikamilika, tunawahakikishia kwamba tutarudi tena. Naomba kuripoti hiyo taarifa.
Hizi ni taarifa nzuri. Hizi ni taarifa nzuri sana hizi. Hizi ni taarifa nzuri sana. Na tunazitaka hizi. Yaani serikali imetengeneza uhasama mkubwa sana. Wao wanaichukulia kama wanalichukulia tu hili jambo, wakiliacha bila kulitolea ufafanuzi litazaa magaidi. Hili jambo litazaa vijana wa hatari sana.